Kwamba yataletwa mabasi 100 kabla ya kumalizika kwa Desemba. Tungependa kujua huo mchakato umefikia wapi?
Karibu. Karibu.
Asante mkuu. Naitwa Humphrey Kichawa, nataka Michuzi. Mkuu, umepata kuzungumzia mafanikio na madhira na hali tuliyopitia katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza nataka pia niunge mkono swali la mwisho la Bakari juu ya hali ya mradi wa BRT imefikia wapi, kwa sababu bado tunaona miundombinu kwa asilimia kama 80 imekamilika, lakini watu wa mkoa wa Dar es Salaam wako na sitofahamu, hasa Mbagala na Mbezi basi zote ni chakavu. Pili, tunataka kujua katika mkoa wa Dar es Salaam serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutumia kiasi gani katika uboreshaji wa miradi, labda kwa sababu watu wengi wanasikia tu Dar es Salaam inajengwa, tunaona kila mahali imefumuliwa. Kila je, ni kiasi gani kimewekezwa katika mwaka huu wa 2024?
Kulikuwa kuna mkono hapa.
Mkono wangu. Mheshimiwa, moja ya mambo ambayo ilikuwa ni changamoto kwa mkoa wa Dar es Salaam ni uvamizi wa maeneo, na tumekuwa nayo kipindi kirefu tu tunazunguka huku na kule, tunajaribu kuangalia na utatuzi wa masuala ya migogoro hasa ya uvamizi wa maeneo. Sasa pale Radio Tanzania kuna eneo kubwa tu la Radio Tanzania ambapo kuna mitambo iko pale ya serikali, lakini kuna watu wamevamia lile eneo na kufanya biashara, na nafikiri unalifahamu, na viongozi mbalimbali pale wamekuwa wakitoa maagizo, na hata waziri mkuu alivyokuja kufungua moja ya studio pale alitoa maelekezo kuhusiana na wale watu. Sasa tunaingia 2025, takriban mwaka mzima, kwa maana ya serikali ya mkoa mnakwenda kufanya nini hususan utekelezaji wa maelekezo yaliyotoa waziri mkuu, na vile vile kama serikali ya mkoa hususan watu kuvamia eneo la serikali sehemu nyeti kama ile?
Asante. Karibu.
Naam, asante. Jina langu naitwa Israeli Mapunda, natokea Icon TV. Mheshimiwa, nataka kuomba kuuliza kwamba Buza kuna stendi ambayo imejengwa mabasi, lakini kwa muda mrefu sana kama imetelekezwa haifanyi kazi. Je, ni lini inaanza kufanya kazi?
Asante.
Mheshimiwa, naitwa Frank Godfrey natokea TV Tumaini. Umezungumza mambo mengi lakini sijasikia kwenye upande wa sekta ya afya. Kwa Dar es Salaam umejipangaje katika utoaji wa huduma sekta ya afya?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Ibrahim Chuma kutokea Plus 24 TV. Na maswali mawili. Kwanza kabisa umegusia swala la DMDP, mradi wa DMDP. Na ukiangalia katika wilaya ya Ilala ni moja kati ya wilaya ambayo tukiangalia tu kwenye upande wa majimbo, jimbo moja moja hayafanyi vizuri kwenye miradi ya barabara, hasa jimbo la Ukonga, lakini pia jimbo la Segerea. Kama na kumbukumbu nzuri, nilikuwa tarehe 15 mwezi wa 8, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alifanya ziara katika kata ya Kimanga katika ule mradi wa ile barabara kutokea Mazda kwenda Tabata Kisukuru kupitia Kimanga. Ule mradi tuliukuta haupo sawa sawa, lakini mkandarasi akasema mpaka tarehe 1 mwezi wa 9, zilikuwa zimebaki siku 15, akaiahidi kamati ya siasa kwamba mpaka tarehe 15 tutakuwa tumekamilisha. Sasa hivi tupo kwenye tabaka la CRR, lakini ninavyokuambia mpaka hivi leo hakuna mradi kuendelea, na ninavyoona maendeleo yaliyopo pale mkandarasi hayupo site. Hilo la kwanza. Sasa kama serikali, mradi wa DMDP unaenda kunufaisha vipi? Lakini pia hizi barabara ambazo tayari zishaanza, ile barabara kama ya Tabata Mazda ina mchakato gani mpaka sasa hivi na barabara zingine? Swali la pili, katika ajali ambayo ilitokea Kariakoo, jengo la Kariakoo lililodondoka, Je, tathmini ambayo imefanyika pale katika Kariakoo nzima, kuna majengo ambayo yanahitajika kubomolewa tena ama mmetathmini vipi? Kwa sababu juzi tumeona taarifa baadhi ya wamiliki wameanza kubomoa wenyewe. Je, tathmini yenu kuna baadhi ya majengo ambayo yanahitajika kuendelea kubomolewa na kurekebishwa hivyo?
Channel 10. Asante.
Mheshimiwa, naitwa Hamisi natokea Channel 10. Umezungumzia kwamba miradi ya DMDP itaanza Januari, lakini labda tunataka tujue tu kuna mradi ambao mkubwa wa daraja la flyover pale Jangwani, yani kutoka Magomeni kuelekea Jangwani hapa ambako mafuriko mara kwa mara yanapiga, lakini vile vile na Kigogo. Hii rasmi inaanza lini?
Asante sana. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Flora Amon kutoka Kitenge TV. Flora kutoka Kitenge TV. Mkuu wa mkoa, tunashukuru sana katika swala zima la upatikanaji maji kama ulivyosema umeboreka. Ni kweli kama sisi wakazi wa Urafiki ilikuwa tunapata maji mara moja kwa wiki, sasa hivi tunapata kila siku hata kama sio saa 24. Lakini changamoto ilikuwepo pia pamoja na miundombinu. Yaani ukipita maeneo kule mabomba mengi yamepasuka, maji yanamwagika. Mimi mpaka msoma mita alipita mwezi wa 9, nikamwambia unaliona bomba linamwaga maji, akasema nitafikisha kwa husika. Mpaka hii leo lile bomba linamwaga maji. Yaani ukienda katika kila nani gorofa lazima ukute kuna mabomba mawili matatu maji yanamwagika. Kwa hiyo labda kuna bajeti yoyote pamoja na upatikanaji wa maji, labda miundombinu, hata si Urafiki tu, maeneo mengi utakuta mabomba yamepasuka, maji yanamwagika, wiki unapita yanamwagika. Kama kuna bajeti yoyote pia kuboresha miundombinu ya mitaani haya maji nani mabomba chakavu.
Asante, mimi naitwa Morris natoka Kishamba TV. Swali langu kwa mkuu wa mkoa, miezi kadhaa imepita nyuma uliruhusu barabara zile za mwendokasi zitumike kwa zile barabara ambazo hazina magari, kwa mfano kama Mbagala, watu wazitumie. Sasa tunaenda kwenye msimu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Tunaamini kwamba kwenye msimu wa sikukuu kunakuwa na msongamano mkubwa sana vyombo vya usafiri, lakini wananchi wako wanaenda kwenye kumbi tofauti tofauti za burudani, lakini wanaenda bichi. Zinatumika zile barabara ambazo asilimia kubwa vivuko, yanamaanisha zebra, unaenda kuzikuta mbali sana, na zile ni barabara za mwendo kasi, watu wanajiachia sana. Pengine wewe kama mkuu wa ulinzi na usalama umejipangaje na timu yako katika kuokoa ajali za barabarani ambazo zitatokana kwenye barabara hizo za mwendo kasi?
Asante. Klaus.
Naam, shukrani sana. Kwanza hongera kwa swala la Kariakoo. Tulifika Kariakoo na kuzungumza na wafanyabiashara wengi walikuwa wanaiota hiyo ndoto ya kuanza kufanya kazi masaa 24. Japo kulikuwa kuna mapendekezo mengi tu, miundombinu ya barabara, taa, vitu kama hivyo, lakini umesema kamera mpo mbioni kwanza kufunga. Tukiachilia mbali hilo sasa, issue ya majengo ya Kariakoo. Tuna bodi ya majengo, bodi ya majengo ipo na ina operate. Tumewaachia wananchi ndio wanaofanya tathmini na taarifa. Lilipodondoka lile jengo, wananchi wengi kila mmoja alikuwa anazungumza kwamba lilikuwa linachimbwa kule chini, lilikuwa linafanya nini. Kila mmoja alikuwa ni mtoa taarifa, na zile ndio taarifa ambazo watu wengi walizivaa na kuzimeza. Lakini bodi ya majengo ipo, ilikaa kimya mpaka sasa. Na mpaka sasa bado tunaendelea na upepo huo unaendelea kwamba majengo ya Kariakoo mengi chini yamechimbwa na kuongezewa kina na kujengwa kule chini, lakini bado kuna ukimya huu. Mkuu, hatuoni kama kuna haja sasa, kama kuna bodi ya majengo ama mamlaka zitupe majibu ya uhakika ama kufanyiwa tathmini. Kwanza ni kweli kuna majengo ambayo yameongezwa kina kule chini, tufahamu hilo, na kama yapo basi yadhibitiwe. Kuna wengine wameanza kuyabomoa jana, wanaita na vyombo vya habari, wanasema tumeanza kubomoa kwa hiari, wanaita na vyombo vya habari kwa ajili ya kupata publicity. Tungeomba mkuu wa mkoa, labda mamlaka vipi zinawajibika vipi kwenye hili?
Tupate ukweli kutoka kwenye mamlaka za majengo zituambie ni kweli yamechimbwa kule chini ama la. Inaweza mengine ni mazima, lakini kwa nje tunaona kama ni mabovu, kumbe sio kweli. Asante sana.
Asante. Ningeomba mic basi nitumie respond. Au baadhi ya watu. Mic yako. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana. Nianze na swali la ndugu yangu Bakari kuhusiana na matukio ambayo yanachafua taswira mkoa wetu. Kwanza nikiri kwamba waliofanya kitendo kwa ndugu yetu Ali Kibao, kitendo kile kilikuwa ni cha kihalifu sana. Hakuna mtu ambaye ataungana na wahalifu katika jambo hili. Sikutaka kulisema hili kwa undani kwa sababu ni moja ya matukio yaliyoleta public attention na moja ya matukio ambayo vyombo vyetu vya dola viko very serious katika kuhakikisha wanapata ule mnyororo wote wa watu ambao walifanya tukio hilo. Na nyie mtakumbuka tukio lile, inasemekana ndugu yetu alitolewa kwenye basi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, very likely kwamba hata waliokuwepo kwenye basi, dereva wa basi, kondakta wa basi, kamera za kwenye basi, inawezekana pia zikawa zimetumika kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa ni kielelezo cha ushahidi ili baadaye kuja kuthibitisha waliofanya tukio hili. Na kwa sababu ya ukubwa na uzito wake, umakini mkubwa ulihitajika ili kama ni mtandao mkubwa ndani au nje ya taifa letu au ndani au nje ya mkoa wetu, basi waliofanya hivyo waweze kuchukuliwa hatua za kina. Naamini jeshi la polisi ambalo ndilo lina wajibu wa kutoa taarifa nyeti katika hili, watakapokuwa wamekamilisha taratibu zote za kiuchunguzi pamoja na kuwabaini wote waliofanya hivyo, litatoa taarifa. Watu wengi wanapokuta labda kuna kuchelewa kutoa taarifa hizi, wanaweza kudhani kwamba labda kuna mikakati ya kuficha taarifa. Mimi niwape experience. Kuna matukio ya kadhaa yalitokea hapa ya bwana mmoja aliyejaribu kupora karibu ya zaidi ya dola 200,000 na akatumia bunduki. Lakini yule bwana tulikuja kumnasa baada ya miezi 4 kwa sababu alicross taifa akatoka kwenye kwenda taifa jingine, lakini bado jeshi letu kwa uweledi wake mpana likafanikiwa kuwanasa watu wale. Sasa jambo hili la kiuchunguzi, yapo ambayo huwa ni mepesi kuweza kupata taarifa kwa haraka, lakini yapo ambayo huhitaji pia intelijensia kubwa, huhitaji fedha, huhitaji vifaa ili tuweze kuwafikia vizuri katika mnyororo huo kwa pamoja. Kwa hiyo niombe waandishi wa habari pamoja na Watanzania tuendelee kuwa na subira wakati vyombo vyetu vya dola vikikamilisha masuala ya kiuchunguzi. Jambo la pili ambalo limeulizwa na Bwana Bakari pamoja na Bwana Humphrey ni kuhusiana mambo ya dati, mabasi ya mwendokasi. Naomba nieleweke wazi katika jambo hili ambalo inawezekana wachache bado hamjafahamu. Dati, kuna dati na kuna UDART. Kuna mmoja ndio mwenye miundombinu na kuna mwingine ni mtoa huduma. Hii ni barabara yote inapojengwa inajengwa na wataalamu wa TANROADS kwa fedha za serikali au kwa fedha za World Bank au kwa fedha za mtu mwingine yeyote. Zikikamilika barabara hizo, anakabidhiwa DART, yani DART ndio client wa hizi barabara zetu. Then DART anachokifanya, anamtafuta mwendesha huduma wa kwenye barabara zake. Na sasa mwendesha huduma kwa muda huu wa kwenye barabara hizo alikuwa ni UDART, kwa maana ndiye anayepeleka mabasi na kadhalika. Sasa UDART wanahusianaje na DART? Mmoja anatakiwa kumlipa mwenzake ili huyo mwenzake aweze kuendesha huduma.
Sasa hapa pana mipango mikubwa miwili. Mpango wa kwanza ni mjadala kuhusu kuongeza watoa huduma ambao watakidhi viwango na vigezo kutokana na maongezeko ya barabara. Kwamba kama tulikuwa tuna mtu anaitwa Dati anatoa huduma barabara Morogoro, sasa yametokea maoni kuhusu umuhimu wa kuongeza watoa huduma watakaoweza kuleta mabasi yao kwa ubia wa serikali kwenye baadhi ya barabara zinazojengwa sasa. Lakini jambo la pili ilikuwa ni huyo tuliye naye sasa, yeye mwenyewe aongeze mabasi ili aweze kukidhi vigezo hivi tulivyo navyo sasa. Sasa haya mabasi 100 yanatoka wapi? Nyewe mtakumbuka TR kwa maana ya msajili alitoa taarifa kwamba ili kurescue hawa watoa huduma na ili kuweka taswira ya DART kuwa katika taswira nzuri ya kitaifa, watakachokifanya, mfuko wa serikali utanunua kwa haraka mabasi 100. Yatakapofika mabasi 100, mjadala wa pili utaendelea kwa haraka kuhusu kuongeza watoa huduma watakaoongeza mabasi kwa makubaliano na serikali. Na kwa mantiki hiyo sasa, utaratibu wa uagizaji wa mabasi, ndugu zangu, au kama ilivyo utaratibu wa kuagiza kitu chochote, mimi nikitaka kwenda kununua gari leo pale Toyota, leo hii hii nanunua gari hilo na leo hii hii naanza kuendesha. Lakini utaratibu wa serikali uko tofauti. Utaratibu wa serikali kuna procurement process and procedures za utangazaji wa tenda, za kueleza masharti ya tenda, za kupatikana kwa the lowest bidder, kufanya valuation ya huyo lowest bidder, kukagua mabasi yote na mambo yote yenye tija, na mwisho wa siku sasa kuruhusu kuweza kusupply mabasi hayo. Na mabasi 100 kama mnavyoelewa, katika hali ya kawaida huwezi kuyakuta yamepangwa yanauzwa. Never. Maana yake mtatoa oda kiwandani ili ifanyike production kwa kile mnachokihitaji, alafu ndipo mabasi yaweze kufika. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa tayari ni taarifa iliyotolewa na TR, tuendelee kuvuta subira kidogo. Mara baada ya taratibu zote kukamilika za kimanunuzi, mabasi 100 tutayaona. Lakini vile vile Mheshimiwa Mchengerwa, mambo ya DART yote yapo chini ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wetu wa TAMISEMI, amekuwa naye akitoa taarifa ya mara kwa mara kuhusu namna ya kuboresha hili, ikiwa ni pamoja na kupata watu wa huduma wengine. Leo kuna barabara zinajengwa kutoka Oio kwenda Moroko, Mwenge mpaka kule Basihaya kwenda mpaka kule Bunju. Lakini zaidi pia kuna barabara inatengenezwa kutoka Mwenge Sam Nujoma Road kuja Ubungo. Na wakati huo huo tunaanza Mandela Road muda sio mrefu inayokwenda mpaka Kinyerezi. Wakati huo huo kuna barabara imekwisha kamilika hii ya Kilwa Road. Wakati huo huo kuna barabara hii ya Nyerere ambayo inakwenda mpaka Gongo la Mboto, na baadaye mipango ni ya kufika Chanika kwenda mpaka pale Msumbiji, kwenda mpaka Chamanzi, kwenda mpaka kuja kuunganisha Mbagala. Sasa barabara hizo kwa leo tutafanyaje? Manake no way, lazima mabasi yaongezeke. Tathmini ya haraka inasemaje, ndugu waandishi wa habari? Kwa miundombinu kwa barabara ya Morogoro Road peke yake pamoja na hii barabara mnayoiona leo ya Kilwa Road, kwa haraka haraka ina demand mabasi sio chini ya 770. Kwa haraka haraka ina demand mabasi yasiyo chini ya 770. Maana yake ni kwamba uhitaji ni mkubwa na lazima serikali itaendelea kushughulikia hili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Je, mabasi yaliyopo sasa yanatosha? Hayatoshi. Mabasi yaliyopo sasa hayatoshi. Lakini zaidi pia kulikuwa kuna tatizo kidogo la kisheria ambalo hilo lilikwisha rekebishwa, na baadaye sasa Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na wenye mamlaka zaidi watakuja kulizungumza vizuri kwamba kulikuwa kuna tatizo gani ambalo sasa limekwisha shughulikiwa na hasa katika serikali hii ya awamu ya 6, na vitu vingine vyote vinakwenda vizuri. Tujibu hili swala la miundombinu pia ya BRT. Nadhani ndugu yangu Humphrey ameuliza, je, imewekezwa fedha kiasi gani? Fedha zilizowekezwa hapa ndugu zanguni ni zaidi ya bilioni 300 Zaidi ya bilioni 300 kwa hizi mnazoziona sasa zinafanyika pale simu 2000. Kama mliona wakati ule tunagombana kidogo na wenzetu wafanya biashara wadogo wadogo, pamoja na kule maeneo ya Tegeta na maeneo mengineyo zitajengwa kama karakana, na ambazo miradi hii ndugu zangu ni miradi ya gharama kubwa sana. Na hapa leo mnaona barabara zote zimefukuliwa. Huo ndio weredi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusolve issue kwanza ya foleni, lakini mbili, kuhakikisha watu wanapata huduma ya usafiri kwa haraka. Jambo jingine ndugu zangu ni swali kutoka kwa ndugu yangu wa TBC Mabumo kwamba uvamizi wa maeneo. Naomba nikiri kwamba eneo la pale Radio Tanzania, kwanza hata sisi tumezembea kwa kiasi kikubwa sana, na tumezembea kwa ile huruma tu ya kawaida sana kwamba kuna watu pale wanafanya biashara na tulikishawaambia watoke kwenye lile eneo katika nia njema sana, lakini wengi kama mnavyojua, wengi wao wanahoji, sasa tukitoka mnatupeleka wapi? Sasa tukitoka mnatupeleka wapi? Ndugu waandishi wa habari, si kila mfanyabiashara mdogo mdogo anapokuwa amepanga biashara zake mahali lazima wewe kiongozi wa serikali utoe majibu, akitoka hapo atakwenda wapi. Wapo waliopangwa kwenye maeneo hayo rasmi na wapo walioingia kwa uvamizi kwenye maeneo hayo rasmi. Sasa kwa kuwa tulikwisha kubaliana kwamba tutawaondoa wafanyabiashara kwenye eneo hili ambalo ni nyeti sana, na nyewe mnafahamu habari ni muhimili mwingine sana wa serikali, maana yake hapa lazima wanaofanya biashara hapo wataondolewa ili miundombinu ya TBC ibaki kuwa salama. Kinachotutesa wakati fulani ni kitu kidogo sana, ni karibu kila kitu kukifanya kuwa siasa. Sasa huwezi ukapeleka siasa kwenye kila jambo, lazima pia falsafa kiuchumi iweze kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo kuhusiana na eneo la TBC, eneo la Radio Tanzania lililopo pale Nyerere Road, lazima wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wajipange pia kuliachia eneo hili, kwa sababu mwisho sasa tutakuja kutumia nguvu, ambalo sio jambo zuri na wala sio jambo la busara na wala sio jambo lenye afya. Kwa ndugu yangu Mapunda, stendi ya Buza kwamba imetelekezwa. Kwanza nikiri kwamba eneo la Mbagala na eneo la wilaya ya Temeke kwa muda mrefu sana tumetumia stendi ambazo ni za watu binafsi, na ambazo hizi sisemi kwamba zinatija ama zinatija kuwa ya mtu binafsi wala sio jambo baya, lakini je, wananchi wananufaikaje na mambo hayo? Sasa tumekushafanya vikao vya kutosha, na wakati wa maamuzi taarifa hizi za vikao zitakapokuwa timamu, mniruhusu kwamba ninyi waandishi wa habari pia mshiriki kupata kile ambacho tumekushajadiliana nacho. Na mtakumbuka kwamba haya pia ilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba tunakuwa na stendi ambazo zitafanya kazi kwa haraka mpaka pia kuelekea kwenye maeneo mengineyo. Sasa masuala haya ya stendi nayo yana siasa zake. Mtakumbuka kwamba Mbezi kule tuna stendi pale, stendi ya Magufuli. Lakini leo hii mtakumbuka mabasi karibu yote yapo upande wa Shekilango. Sasa unaweza ukajiuliza, je, stendi ni Shekilango au stendi iko kule stendi ya Magufuli? Sasa hili nalo tutajumuisha kwa pamoja kwenye taarifa hizi, lakini kikubwa tu muelewe kwamba tunahitaji political, au sijui niliwekeje katika Kiswahili kizuri, tunahitaji ufahamu na uelewa kidogo sana wa wananchi, na hasa pia baadhi ya watu ambao wanatumia stendi hizo kama uwekezaji wa vifaa kama magari, ili waweze kufahamu kwamba serikali yetu pia haina nia njema kwao kwa maslahi mapana ya hizi fedha za serikali. Kuna jambo jingine limeulizwa na Bwana Frank, sekta afya. Ndugu zangu, sekta afya kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza mkoa wa Dar es Salaam tumebahatika. Hapa tunaye RMO wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam tumebahatika kuwa ni mkoa wenye taswira kubwa mbili. Leo Dar es Salaam mnaiona airport. Lakini ile airport hatuiti airport ya mkoa wa Dar es Salaam, bali inaitwaje? Inaitwa airport ambayo ni uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Lakini upo Dar es Salaam.
Sio uwanja wa mkoa, lakini upo Dar es Salaam. Leo ukiangalia barabara zetu zinazojengwa, Dar es Salaam inapata pesa nyingi kwa sababu sio pesa zile zinakwenda mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais anapowekeza fedha mkoa wa Dar es Salaam, hauangalii Dar es Salaam kama mkoa. Anaangalia Dar es Salaam kama kitovu cha nchi katika masuala ya kibiashara. Kwa anapoweka fedha unakuta ukiangalia sehemu zingine unaosione flyover, unaosione barabara nyingi zinajengwa, kwa maana kwa mfano kama hizi za mwendokasi. Lakini mwendokasi sio Dar es Salaam tu, ni pamoja pia na mikoa mingineyo. Lakini kwa nini leo tupo tu Dar es Salaam? Kwa hiyo nitaka mjue kwamba hatuangalii Dar es Salaam kama mkoa. Mheshimiwa Rais anaiangalia Dar es Salaam katika jicho jingine, na ndio maana uwekezaji unakuwa mkubwa. Sasa nenda pale Ocean Road. Ocean Road peke yake tu kuna maendeleo makubwa sana, nendeni mkaangalie pale. Zamani hata haya maji ambayo tiba hii ya mionzi ambayo tunatumia sana kwa wenzetu wanaopata mionzi hii ya kansa, kwa maana zile kemo na kila kitu, zile dawa zake RMO ataungana na mimi, tumekuwa tukiziagiza sana nje, lakini zipo ambazo ukizichelewesha hata ndani ya masaa mawili tu zinaharibika kabisa. Lakini leo Mheshimiwa Rais amefunga kifaa pale kinachoitwa PET CT scan, ambayo ni advanced technology kwa MRI, na ambacho kinafanya diagnosis hata ya cancer at a very primary stage. Kifaa hicho pesa yake sio ya kawaida, pesa yake ni kubwa. Ukienda Muhimbili, ukienda Moi, ukienda JKCI, ukienda Amana, ukienda Mwananyamala, ukienda Temeke, ukienda kwenye vituo vya afya katika mkoa wetu na hospitali zingine, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya sekta afya. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais, kutokana na uongozi wake mzuri, ameruhusu uwekezaji wa watu binafsi. Leo kuna hospitali zimezinduliwa na kufunguliwa, private kabisa hospitals. Kuna hospitali hapa wamewekeza zaidi ya bilioni 60 ambazo wamenunua vifaa tiba. Lengo lilikuwa ni kuzuia wale watu wanaokwenda India ili waweze kutibiwa hapa. Kuna hospitali zingine tena zitazinduliwa muda sio mrefu. Zote hizi ni kwa sababu ya uongozi mzuri unaoruhusu wawekezaji binafsi kufanya kazi katika taifa letu. Kwa sekta afya tukiconvert katika fedha, kuna miradi ya hapa inayoendelea ya zaidi ya bilioni 52 ambayo inaendelea. Ukienda pale Temeke, ghorofa karibu 6 zile zinajengwa. Ukienda Amana kuna ukarabati mkubwa unafanyika. Ukienda JKCI kuna ukarabati mkubwa unafanyika. Ukienda Moi, ukienda Muhimbili, ukienda Ocean Road, ukienda katika hospitali zetu kuna mipango mikubwa sana ambayo inaendelea. Kwa sekta afya mambo yanaendelea kubadilika na tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais ili aendelee kuona mkoa wetu wa Dar es Salaam kama kitovu kikubwa cha uchumi wa taifa letu. Ndugu yetu Ibrahim amezungumzia kuhusiana na masuala ya DMDP, barabara. Kwanza nikiri kwamba barabara hii unayozungumzia Kimanga, barabara inayotoka Bima inayokwenda Kimanga kupita Mawenzi kwenda Mazda kuja kuzunguka mpaka Chang'ombe kutokea eneo la Barakuda kuunganisha na barabara inayokwenda Barakuda, inayokwenda kwa Bibi, inayokwenda Kinyerezi, Kisegere ya mwisho, inayokwenda Buyuni, inayofika mpaka Kinyerezi mwisho, inayokuja kuungana majumba sita. Barabara hizi zote zipo kwenye mpango mkubwa sana wa matengenezo. Hii barabara ya Bima kwenda Kimanga pamoja na hii barabara ya Tabataleli kwenda kupita chuo cha St. Mary's kwenda kutokea kabla hujafika bondeni pale inapojaa maji iruruke kuelekea Kimanga. Barabara hizi pia zipo kwenye mpango mkubwa wa matengenezo. Kwa sasa hivi fedha zilizokuwa zinatumika ilikwenda kama milioni 500 tu kwa fedha za mfuko wa halmashauri, lakini zipo tayari kwenye mpango wa DMDP na tayari zipo pia katika mpango wa bajeti ya kawaida ili ziweze kutengenezwa. Swali lake, tangu tumekwenda mpaka sasa hali bado iko ilivyo. Naomba niwaahidi kwamba nitarudi tena, na baada ya hapo sasa nadhani nitafanya maamuzi tofauti. Nyie mnafahamu kwamba mkandarasi akiwa amepewa mkataba, kuvunja mkataba huwa ni process. Na serikali msipokuwa makini mnaweza kumlipa mkandarasi au la, ikatokea jambo ambalo sio jema tena zaidi. Kwa hiyo lazima pia tufuate taratibu za kisheria ili kuhakikisha jambo hili linafanyika vizuri na Watanzania na hasa kule Kimanga wanapata barabara yao nzuri. Barabara ile ya Bima kwenda Kimanga ni barabara muhimu sana ambayo inaunganisha watu wa kuanzia Makuburi, kuanzia External, kuanzia Majichumvi kwenda mpaka pale Kisukuru, kupanda kule juu Kisukuru, na hii inayokwenda Korogwe ni zoni kubwa sana ya makutano ya barabara ambayo ni barabara muhimu sana katika uchumi wa taifa letu. Ndugu yetu pia amezungumzia masuala ya ajali ya Kariakoo na tathmini ikoje. Nyie mtakumbuka kwamba imeundwa kamati maalum na kamati hii itatoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na je, tathmini yake ikoje? Tunaamini kwamba kama kuna jengo lililodondoka kwa sababu ambazo zitatolewa baada ya kufanya uchunguzi unaoendelea, basi very likely kwamba inawezekana si moja, yapo na mengine pia ya namna hiyo. Hizo ni anticipations. Kwa hiyo tutarejee baada ya taarifa, tutafanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pamoja na haya yote, nia ya serikali sio mbaya, si kuleta taharuki. Ukileta taharuki leo kuanza kusema jengo lako litabomolewa, wapo watu walafi, wala rushwa, wezi ambao watakwenda kuanza kutishia wafanyabiashara wa Kariakoo na kuonyesha wao ni mafundi waliotumwa na serikali kuanza kubomoa majengo yao. Nimeona ripoti inayosema na taarifa kwamba jengo hili ni bovu, tunataka tubomoe. Sasa ni mimi niwape tu ukweli ni kwamba jengo lile kuna mambo makubwa mawili. Inawezekana ni bovu na inawezekana sio bovu. Lakini kitu ambacho ninacho na ninachokifahamu vizuri kwenu mkijue, jengo lile lina mgogoro wa wanafamilia. Wapo mwenyewe alishafariki, lakini wakawepo wasimamizi wakagawana hisa. Inawezekana ndani ya familia kuna mtu ameshachungulia fursa na amepata mteja, na sasa kigezo, jamani, jengo hili bovu litaua watu, tubomoe na kila kitu. Na ni kweli kwamba injinia wa Ilala aliandika barua kuwaruhusu, lakini na yeye tulimuuliza, uliyemwandikia kumruhusu anaitwa nani na jengo ni la nani? Kuna legal procedures lazima zifuatwe. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari mnapopokea taarifa hizi kwamba kuna jengo kule bovu, ondokeni na taarifa kwamba mkuu wa mkoa anasema inawezekana ni kweli au inawezekana si kweli, lakini ukweli ni kwamba lina mgogoro wa kifamilia. Kwa hiyo mgogoro wa kifamilia unaweza ukapelekea hayo machache ambayo nimekushasema. Kwa hiyo don't take it as granted. Make sure unafanya reasoning ili angalau uweze kutoa taarifa ambayo ni nzuri zaidi. Na ukitaka kufahamu hayo, nipo tayari hata kuwakutanisha na wamiliki wa majengo hayo waliopata hisa ili waongee wao wenyewe na muwasikilize, alafu muwaripotie Watanzania kuhusu kinachozungumzwa. Sasa ubovu wa jengo ama kutokosa au jengo kutokuwa bovu, liliulizwa swali hapa na ndugu yetu mmoja kwamba kuna kamati za majengo. In fact, majengo haya huwa yanajengwa kiuinjinia. Huwa kuna kitu kinaitwa, kwanza kama ni kampuni inajenga lazima iwe imesajiliwa na bodi ya wakandarasi ambayo tunaita CRB. Hiyo CRB maana yake ni bodi maalum. Lakini lazima pia kuwe kuna vigezo kadhaa ambavyo vipo ili kuweza kujithibitishia kwamba jengo hilo ni zuri au bovu. Sasa majibu yanaweza kuwa hivi. Yanaweza kuwa jengo hili halikuwa bovu, ni zuri sana, lakini kilichofanyika ni kama ilikuwa kumbebesha mtoto mwenye kilo 10 mzigo wa kilo 100. Kitakachotokea, kila kitaka kusimama atabidi achuchumae. Kwa hiyo je, mtoto alikuwa na afya mbaya, alikuwa na afya nzuri? Ana afya nzuri, ila umembebesha mzigo usio wake. Lakini pia inaweza kaja taarifa kwamba jengo hili pia hata kwa mzigo wake wa kawaida halikuwa zuri.
Lilikuwa bovu. Kwa hiyo kwa Kariakoo na majengo mengine yote nihitimishe kwamba tutakuwa tayari baada ya kusikiliza ripoti ya kamati halafu na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia Mheshimiwa Rais, basi tutayatekeleza. Baadhi ya watu walikuwa wanazungumza wanasema hatuwaoni wamiliki wa majengo wako wapi? Tunataka tuwaone. Sasa nyie pia ni mna akili timamu. Mtu akishakamatwa akaingia kule selo, je, mlioa mnapata nafasi ya kwenda kuwahoji? Na kama huwa hampati nafasi ya kwenda kuwahoji, basi cha kuelewa ni kwamba ukamataji wa mtu yoyote hufanyika kwa taratibu maalum. Unaweza ukamuona mtu yuko hapa ukasema huyu ndiye mmiliki wa jengo huyu, tumkamate huyu. Ukienda kwenye nyaraka, mmiliki wa jengo sio yeye. Sasa kama unakwenda kwenye legal procedures, maana yake utafeli ukienda kumkamata mtu ambaye document zake hazimsomi, lakini ni kweli ni mmiliki wa jengo, lakini evidence ni nini? Si nyaraka, si ndio jamani? Kwa hiyo itabaki tu hii ya say hajakamatwa, hajakamatwa. Je, ndiye nyaraka zinasema ndiye mmiliki? Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari muwe timamu kidogo hapo ili muweze kuelewa, lakini mimi na uhakika kwamba wale wote ambao nyaraka zinawasoma walikamatwa na wakafikishwa polisi na taratibu zingine zikaendelea. Tumezungumzia swala Bwana Hamisi kuhusiana na ujenzi wa flyover. Kwanza niweke Kiswahili sawa sawa. Magomeni Jangwani Fire haijengwi flyover. Je, mtakumbuka haijengwi flyover. Barabara ile ilikuwa chini ya wizara karibu tatu. Ilikuwa chini ya wizara ya TAMISEMI, chini ya wizara ya ujenzi na chini ya wizara ya fedha. Hao ndio walikuwa wanajadiliana kwamba je, hatuwezi kupata uwezekano wa kutoka Magomeni kwenda mpaka Fire ili kunusuru hilo. Sasa jibu liko hivi. Barabara ile daraja litajengwa lakini kwa mita 300 za urefu. Alafu kama nakumbuka Mheshimiwa Bashungwa alisema pembeni itakuwa ni kama mita 700 ambazo ni upana wa daraja pamoja na sehemu za watembea kwa miguu. Kwa mita 300 litanyanyuliwa, halafu kwa kwenda juu kiuinjinia sijajua litanyanyuliwa kwa namna gani, lakini mtakumbuka kwamba sasa hivi kupitia mradi wa DMDP tumekwishaanza na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kulipa fidia kwa wale wote ambao walikuwa pembezoni ili kupisha mradi mkubwa wa matengenezo ya bonde la mto Msimbazi, na ambalo baadaye tutakuja kupata maeneo mazuri ya utalii ya kujenga hoteli za kisasa pamoja na maeneo mengineyo ya utalii kuunganisha baharini, ambako kutakuwa kuna michezo mingine ya cruise ships na michezo mingineyo mingi ambayo tunategemea huko baadaye kuja kuwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi daraja hilo linaanza kujengwa lini? Taratibu zinaonyesha kwamba baada ya mkataba kusainiwa, mkandarasi hupewa si chini ya miezi 3 kufanya mobilization ya resources. Kwa mantiki hiyo, tunaamini kwamba advance payment atakuwa amekushalipwa, na tunaamini kwamba taratibu zingine zote za VAT ambazo lazima kuwe kuna exemption katika hii miradi, mkandarasi atakuwa amekushaanza kufanya kazi ili kupata certificate maalum kutoka Wizara ya Fedha. Baada ya mambo yote hayo kukamilika, anaanza kufanya kazi. Kwa wale ambao mlialikwa, Mheshimiwa Bashungwa tangu alivyotoa taarifa hii ni kama mwezi mmoja. Kwa hiyo tukusudie kwamba kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria, very likely kwamba kwa sasa mkandarasi anaendelea kumobilize resources ambazo baadaye anaanza kujenga, na I'm very sure kabla ya mwezi wa pili mwaka 2025 mkandarasi atakuwa site kwa ajili ya kuanza matengenezo. Na hizi ni procedures za kawaida za kandarasi kwamba tuna saini kwanza ili nikianza kuleta mitambo kutoka mataifa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, basi msije tena mkakataa. Kuna vitu ambavyo nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari lazima msainishane mikataba. Kwa mfano, umeambiwa kalete mabasi ya mwendokasi, umeshaleta, afu ghafla unaambiwa hatuyataki mabasi hayo, peleka kwenye njia nyingine. Lile basi litapita njia gani? Kwa hiyo kuna mavitu ambayo yako kwenye structure ya miundombinu fulani, na kwamba ukilitoa hilo ama ukakataa, kama kukuwa na mkataba maalum, maana yake hakuna tena eneo la kupeleka. Lakini ndugu yangu, dada yangu Fao kutoka Kitenge amezungumzia miundombinu ya maji. Hapa ndugu zanguni ni clear tu kwamba DAWASA wanafanya kazi nzuri sana. Lakini kilichopo Dar es Salaam na ambacho hiki sio siasa, kumekuwa na ongezeko pia la kasi sana la watu wanaokuja kuishi Dar es Salaam. Lakini zaidi pia kumekuwa na ujenzi holela unaokuwa kwa kasi sana, ambayo huu ujenzi holela wakati fulani unakwamisha mambo gani? La kwanza, kuna barabara hapa zilikwama kutengenezwa zikiwa na fedha ya DMDP tu kwa sababu baadhi ya watu hawataki kuondoa nyumba zao barabarani, na DMDP haiwezi kuleta tena fedha kama kuna kesi. Sasa hivi tunakabiliwa na mambo karibu machache. Ya kwanza, maji tayari yapo, lakini miundombinu iliyokuwepo tangu zamani wakati watu sio wengi sana, na yenyewe imekwisha elemewa kiasi kwamba DAWASA wanaendelea kuweka bajeti kubwa, na kama mlivyoona Mheshimiwa Rais anapeleka bajeti kubwa kwenye Wizara ya Maji ili kuhakikisha majiji yetu yanakuwa na usambazaji wa maji kwa miundombinu bora na kuiondoa ile miundombinu ya zamani. Hili halifanyiki kwenye maji tu, linafanyika hata kwenye umeme. Leo mnaweza mkaona nguzo za miti zinatolewa, kama mmeona, zinawekwa concrete poles, tunatoa ile poles za miti. Na kama mmeona nyaya zinatolewa, tunaita bare conductors, zinawekwa insulated, ambazo ni zile ambazo ni nyaya zilizowekwa magamba na ambazo zinazuia hata kama kuna hitilafu. Nyaya tu zile kuziweka kwenye kaeneo kakale Kariakoo peke yake, bajeti yake ilikuwa ni zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Rais amesha inject fedha ambayo inaendelea kuboresha miundombinu na kuweka miundombinu mipya ya kusafirishia umeme kwenda kwa Watanzania wetu. Kuhusiana na mwendokasi na zebra na ajali, nyie ni mashahidi kwamba juzi kuamkia jana Inspector General of Police IGP amefanya mabadiliko ya kiuongozi kwa hao wanaoitwa wa askari wanaohusika na masuala ya usalama barabarani. Ndugu yetu Mkonda aliyekuwa Dar es Salaam, aliyekuwa RTO, kwa lugha nyingine ZTO, amepandishwa cheo na kuwa sasa atashughulikia masuala ya traffic nchi nzima. Wengine pia amewabadilishia vituo na majukumu. Kwa nini kafanya hivyo? Amefanya hivyo ili kuhakikisha anaweka uongozi mpya unaoweza kuwa na maarifa zaidi ya kudhibiti ajali za barabarani. Lakini je, ajali hudhibitiwa kwa uongozi tu? Ajali hudhibitiwa kwa uongozi, lakini pia hudhibitiwa kwa self control, self awareness, self felicity alionayo dereva pamoja na abiria pia kwenye magari yao. Tukienda kwa namna hiyo, maana yake ni kwamba hata kwenye sikukuu ajali zinaweza kuwa chache au zinaweza zikawa hazipo kabisa na mambo mengine yakaenda kuwa mazuri. Kwa hiyo tumejipangaje? Tumejipanga kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha hawa wananchi wetu ambao hawafuati taratibu za kwenye zebra basi wanaendelea kushughulikiwa ipasavyo, kama ambavyo miezi michache iliyopita tulidili kiasi cha kutosha na wanaopita kwenye mwendo kasi. Kama mliona, wanaopita kwenye mwendo kasi ilikuwa ni viswahili viwili tu: lipa fedha nenda jela, lipa fedha nenda jela. Hali ikawa nzuri kweli, na hivyo ndivyo tutakavyoendelea kufanya mpaka pale kitakapoeleweka. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nadhani mambo mengi nimeyajibu. Kilichobaki ni kwenda kwenye mikesha, na kilichobaki ninyi kuendelea kutusaidia sisi serikali ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana. Kuna swala mtu nimeruka,
Hujaruka swali, ila kuna moja nilikuwa nataka niulize tu. Tulifanya ile ziara kutembelea kuona shughuli, kuhamasisha shughuli kufanyika saa 24 katika wilaya tatu, lakini bado wilaya mbili.
Tutaendelea zile mbili, tutaendelea.
Tunaendelea.
Na nikisema kwenye ziara za usiku, waandishi wa habari mlio na nafasi mnakuja, angalau mnakataliwa, mnabaguliwa. Sasa nimeelewa.
Katika sikukuu hii ndogo tuone angalau basi mpate.